Matendo ya nini? Ya miujiza. Kuna mtu ananielewa anachokiuliza, anachokifundisha? Karama ya matendo ya miujiza. Kumbuka kuna karama ya uponyaji na karama ya nini? Kwenye Kiingereza inatafsiri sana. Inasema wonders and sign and healing. Karama ya miujiza. Hii ni karama ya ishara ndani ya kanisa. Watu wenye karama hii ni wale ambao maisha yao yamejawa na miujiza na ishara vikiwemo ndani ya kanisa. Yaani imejawa na miujiza. Yaani ni miujiza tu. Wangapi wanamkumbuka mtumishi wa Mungu TB Joshua? Umeona alivyovuruga ulimwengu? Wenye kumuita kwa majina yote waliomuita. Mimi nilikuja kuthibitisha yule baba ni mtumishi wa Mungu. Kuna rafiki yake na mke wangu walikuwa wanafanya naye kazi. Aliondoka kwenda Nigeria. Baadaye alipofika Nigeria kuonana na TB Joshua, alipokutanisha macho tu, akamwambia uponyaji wako uko Tanzania Tabora. Kuna mchungaji uko mjini, akanisema nilivyo. Akasema kwa hiyo wewe sihitaji kuombea, nitapoteza muda, uponyaji uko nyumbani kwenu. Sasa amekuja yule mama akakaa hapo. Alikuwa anafanya kazi na mke wangu benki NBC. Siku moja akafunga akasema, mama, nimeambiwa nilikuwa kwa TB Joshua, nimeambiwa hivi na hivi na hivi. Mke wangu akaniambia si ni mume wangu. Ah, mwenyewe. Akaja hapa na yule mama akapokea alichokuwa ameenda, amesafiri kutoka hapa kwenda Nigeria. Sasa matendo ya miujiza, watu wenye karama hii wamejaa ni miujiza, yani kutembea miujiza, kuongea miujiza. Anaweza akatembea hapa mkajipanga hapa mmelala kivuli tu. Yani miujiza, yani ni ngumu kumuelewa. Ni ngumu sana kumuelewa. Karama za nini? Za miujiza. Hii tunaiona pia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza. Kuna jamaa mmoja miaka 38 amekaa hapo, na Biblia inasema kwamba malaika walikuwa wanatoka mbinguni, they stir waters, wanayatibua maji. Wakisha kuyatibua, anayekuwa wa kwanza anapokea muujiza. Jamani, si mnakumbuka? Hii ndio ilikuwa kazi ya Yesu ya miujiza ya ajabu ajabu ambayo akili wengine zinawavuruga, na ndio maana wengine walikuwa wanasema ni Beelzebuli. Maandiko anasema alipofika kwenye kile kisima akamkuta huyo mtu, akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Mnakumbuka habari zake? Anasema kila wakati sina mtu wa kuniweka muda. Do something about yourself. Fanya kitu fulani wewe mwenyewe. Amejieleza, sina mtu wa kuniweka. Haya, malaika anaposhuka, sina mtu wa kunidumbukiza. Malaika anaposhuka, wenzangu anawapeleka. Hapana, do something about yourself. Fanya kitu fulani wewe mwenyewe. Imani yako ikishajengeka, usimsubiri mchungaji Lutengano. Sema hili naliweza na Yesu anaweza kunitendea. Naongea mtu ananielewa? Upako. Mnaokimbilia mafuta ya upako, nisikilize, kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kuvifanya akili yako inapotea. Akasema wataka kuwa mzima? Akaanza kule kuongea swaga. Akasema chukua kitanda chako, beba godoro lako, jitwike, nenda. Yaani muujiza ni hivi, kitanda au godoro ndio ambalo linamfanya alalie, ila hicho ambacho ndio tatizo la kulalia, mzee wa siku anasema beba godoro lako uende kwa jina la Yesu aliye hai. Nami nasema kuna mtu uko hapo na shida Imekuchukua muda mrefu, leo ni siku ya muujiza wako. Nenda kwa jina la Yesu aliye hai. Beba kitanda chako, nenda kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe ni mgongo na kusumbua, iwe ni miguu na shida kutembea, iwe ni uzazi, iwe ni chochote, ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa watu wa namna hii wamejawa na miujiza, miujiza tu. Oh my God. Yuko mtu naongea naye ananielewa? Na mtu wa namna hii ukiitwa uje uhubiri naye, weomba tuambie kuna jambo limetokea nyumbani. Kibinadamu naweza ukafa. Jamani, tuko pamoja? Nawaambiaga kila siku, tuliwahi kwenda na mke wangu Kampala, Uganda. Ni mwaka juzi. Tumeenda pale aliyetualika. Tulikuwa wahubiri wanne. Halafu bahati mbaya sana Mtanzania Kiingereza shughuli. Halafu alichokifanya kibaya yule mtu, alitukalisha wote hapo. Yaani mwenzako anasimama anapiga, unaona. Anahubiri mpaka unasikia kama tumbo la kuharisha. Halafu akishuka yeye anapanda mwingine. Jamaa ambaye nilimfuata alipiga mpaka mimi kila nikiangalia Biblia sioni andiko la kuhubiri. Na ukiwa na mke mzuri hiyo nayo inasaidia. Nikashangaa tu anipiga piga hivi kwenye mapaja. Bwana yuko pamoja na wewe. Ila moyo naambia, hey Yesu, kama angesema tu kwamba huyu Mtanzania tutaendelea naye kesho. Yule jamaa ni mapacha wawili hivi Waganda, mmoja anaitwa Kato. Alipiga kwanza, akipiga Kiingereza anabadilisha, anaongea kilugha cha kwao. Paka vurugika. Pali vurugika, hali ikawa mbaya. Nikasikia kama kindindi, kiwingu. Yaani najitafuta, unajua umewahi kujitafuta ujipate. Mpaka najiuliza, hivi mimi nipo? Yaani uko hivi hapa, hivi mimi nipo hapa au sipo? Unajitafuta. Mwenyewe unajitafuta. Nikajitafuta wapi? Alafu dakika ni kama zilienda haraka nipewe. Na mimi nilikuwa nazisimamisha zisiende, alafu baadaye iwe usiku. Nikashangaa, anasema tutaenda mpaka saa 3. Nikamwambia mama, mama, mama. Alafu ghafla muda ukafika. Alafu jamaa akasimama, we have a man of God all the way from Tanzania. Tuna mtumishi wa Mungu mbali kutoka Tanzania. Kwanza alitupa dakika kama 5 za alipomaliza yule akasema watu wajinyoshe. Umewahi kuona unaenda msalani alafu hujabanwa? Alafu ghafla wakaja waimbaji wakaimba kwa Kiganda na wale watu wanacheza. Watanzania tuje, muulize mama. Wale watu wanacheza wanasema si wanatukatikia, wale ndio palipoungua shoka mpini ukabaki. Wakasherehesha. Mimi nikawa sioni chochote. Kama vile nani macho hayaoni. Niko najitafuta. Baadaye wakasema sasa ni nafasi ya mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania. Umewahi kuona na mchungaji wenu na ujanja wote anaingia kama miguu yote inakutana hivi hapa. Nikapanda. Alikuwa anitafsiria rafiki yetu yule mchungaji Richard. Akaniuliza kwanza, naye akataka kunipa pressure. Utahubiri Kiswahili, utahubiri Kiingereza? Nikamwambia mimi ni wa kimataifa, nitahubiri Kiingereza. Akafikiri ni mchezo. Yaani nilipofika tu madhabahuni, Kiingereza chote kikashuka. Nikatulia. Nikamwambia nimuite mke wangu awasalimie. Na huyo ndio alinivuruga zaidi. Akaja mwenzangu na Kiingereza cha kunyoka. Akaongea mke wangu, akaniambia hivi kweli mwanaume na ndevu kama huyu dada hana ndevu, ameongea Kiingereza kiduri, alafu mimi niliyemuoa mwenye Kiingereza kizuri sijui Kiingereza, si aibu hii? Nijitafuta hapa mwamba, nikamwambia tufungue Biblia. Alafu hakuna kitu kibaya, Waganda wanakupa kitu cha kuja kuhubiri, sio kujitafuta tu kuja ni kwamba utahubiri hiki. Nilipopanda madhabahuni, neema ndani ya mke wangu ni shahidi, ndani ya dakika 3, 5, 4, sijui 6 kufika 10, hakuna Aliyeweza kukaa chini kuanzia wahubiri kuja wanaohubiriwa, wakati ninahubiri sielewi, hapa madhabahuni zimejaa pesa kama mlima. Wanasema hii hatujawahi kuisikia na hatujawahi kuiona. Nguvu ya Bwana ikashuka. Kulikuwa na mwanamke mmoja anaumwa, akasimama akasema nimepona, wala sijamwombea. Hii ndiyo nguvu na ile ibada inayoitwa karama ya miujiza. Akasimama yule dada akasema nimepona. Walipomuona yule dada amesimama amepona, waliokuja magonjwa mengine mengine wakaanza kutangaza, na mimi nimepona, na mimi nimepona. Na nikwambia hivi, iko karama ya miujiza. Hiyo karama ya miujiza siyo ya kawaida. Haiangaliwi na HIV, haiangaliwi na pumu, haiangaliwi na kisukari. Nasema upokee kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya Bwana iliyotembea pale, niliona watu wamejaa madhabahuni, waliokuwa wameletwa ni wagonjwa, wanakimbia wanasema tumepona. Huyu anasema nimepona, huyu anasema nimepona. Yule mtafsiri wangu mpaka anishika mikono, anasema subiri kwanza nitafsiri. Nikamwambia, I'm inspired with English. Hapa tayari roho ya Kiingereza iko hapa. Hiyo ndiyo matendo ya miujiza. Iwe kwako nayetaka kwa jina la Yesu aliye hai. Hujanielewa? Iwe kwako nayetaka kwa jina la Yesu aliye hai. Na hii roho, hii karama ilikuwa ndani ya mama yangu, anaitwa Bibi Catherine. Tuliwahi kuwa na ibada ninaombeaga kila siku na nitaongea kesho, ibada ya kawaida na wazungu. Yule mama akapata ibada, akapata muujiza wa kuongea Kiingereza, Mnyamwezi kabisa, akaanza kunena kwa Kiingereza, alafu anamwambia kila mzungu tatizo alilonalo. Wazungu si wakajua anajua Kiingereza, akawapa, akatamka. Tutaangalia wakati kwenye unabii, akawapa unabii, akawapa unabii. Alafu mimi mwamba nikaona kuja tu nyuma, akimaliza unabii mimi nabandika mzungu chini, naambia huku mwenyewe anasema mama endelea, hapa kuna mambo hapa. Akina nabandika na kuambia, walikuwa wazungu nilikwenda kuwachukua kwenye haisi, walikuwa 25. Akina nani wanakumbuka pale kwa mama Chanai, wakapewa kila mmoja unabii wake. Akimaliza kumbariki mimi nabandika mikono. Walipoponywa wote, niliposema sadaka mbele ya kuponywa, hamtoi kwa sababu hamjaponywa. Walitupa dola humo ndani, nami nilikuwa nimepigika kweli kweli, na mhasibu wangu alikuwa ana dola zenyewe hajawahi kuziona. Nikamwambia chukueni hizo zingine, mimi nikapewa dola nikaweka hapa mjanja. Nikaenda kuchange. Nakumbuka nilipata milioni 2 na kitu, na nilikuwa sina kitanda, kiko cha kuunga. Mwamba nikaenda kununua kitanda, alafu nikafunga kwenye baiskeli. Wote wajue kwa mchungaji amekumbukwa na Bwana. Kitanda wakione ili wakome. Jamani, huyu Mungu anaweza. Anafanya miujiza ambayo wanadamu hawezi kuifanya. Hii karama inawezekana kwako katika jina la Yesu aliye hai. Hii karama inawezekana kwako katika jina la Yesu aliye hai. Nami nasema napomaliza kwa jina la Yesu aliye hai, pokea karama hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna ambaye alitamani karama halafu Mungu asiachilie. Nami nasema uachiliwe hiyo, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo karama, unayetaka hiyo karama ya miujiza iwe kwako. Kwa Moses Kulola ilikuwa juu yake karama. Baba yule wa miujiza, yule baba Moses Kulola, na mimi namtaka kwa jina la Yesu aliye hai, ili awe juu yangu, iwe juu yako. Nasema hiyo karama iwe juu yako. Ile karama iliyoko juu ya baba yako Lutengano iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Uliye tayari unapokea, uliye tayari unaipokea, uliye tayari unaipokea. Karama ya uponyaji ni karama ya miujiza. Ile karama ya miujiza iwe juu yako kwa jina la Yesu yako. Nasema juu yako, nasema iwe juu yako.
Unaweza kusimama, simama. Nasema iwe juu yako ile karama ya miujiza. Kuna watu mmesubiri kwa muda mrefu, ninatangaza jina la Yesu aliye hai. Hebu inua mikono yako juu, na Bwana ni mwaminifu. Ukitamani itakuwa, ukitamani itakuwa. Haihitaji mpaka uweke mikono, na ndio maana inaitwa karama ya miujiza. Karama ya miujiza sio mpaka uwekewe mikono, ni wewe kuitamani, na yeye anatoa karama kama vile apendaye yeye mwenyewe. Ruhusu Roho Mtakatifu aachilie hiyo karama ndani yako, aachilie hiyo karama ndani yako. Huyu mwenye karama ya miujiza anaweza akawa naimba tu, anapoimba watu vimbe vinaondoka, anapoimba watu wanainuliwa, anapoimba watu wanapokea miujiza. Hayapokea hiyo karama. Unaweza ukawa unaimba tu, unaweza ukawa unaimba tu, unaweza ukawa unaimba tu, unaweza ukawa unaimba tu. Yesu, rafiki yangu, kanisa limepoteza hiyo karama, lakini kwa ajili ya Maranatha tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Binti yangu unanielewa, pokea hiyo karama, pokea hiyo karama. Mama yangu unanielewa, pokea hiyo karama, pokea hiyo karama. Baba yangu unanielewa, hiyo karama juu yako, hiyo karama juu yako. Ongea kwa sauti yako, wala usimwangalie mwenzako. Wewe ni maisha yako. Hiyo karama upokee, hiyo karama upokee, hiyo karama upokee. Na kuna watu mnapokea tayari, kuna watu mnapokea, kuna vitu vyenu haviendi kwa sababu hiyo karama ya miujiza haipo juu yako. Unaweza kuwa na karama hiyo, vitu vyako vilivyosimama kwa muda mrefu vinapokea uponyaji. Ayayayayaya, naiona hiyo karama. Kuna watu mnaumia miujiza ikiwa juu yako, ninakutamkia kama baba wa kiroho, ninakutamkia kama baba wa kiroho, ninakutamkia hiyo mikono iliyonyoshwa, ninaiachilia juu ya mikono yako, naachilia juu ya mikono yako, naachilia juu ya mikono yako. Ningelikuwa mimi nisingenyamaza, ningemwambia Bwana Roho Mtakatifu, nijaze hiyo karama, achilia hiyo karama. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Kuna watu naona mikono yako ina vibrate, inacheza cheza, unaipokea hiyo, unaipokea hiyo, unaipokea hiyo, unaipokea hiyo, saidia hiyo, unaipokea hiyo, unaipokea hiyo, unaipokea hiyo, unaipokea hiyo. Endelea kuomba, viongozi wapo, unaipokea hiyo. Ndio maana kuna wazee wa kanisa, unaipokea hiyo. Receive now in the name of Jesus, in the name of Jesus. I say receive now, I say receive now, I say receive now, I say receive now. That gift, that gift, that gift, that gift, that gift, that gift of sign and wonders, sign and wonders. I say receive now. The gift of wonders, gift of sign in the name of Jesus. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Matendo ya miujiza ni matendo ya miujiza, ni matendo ya miujiza, ni matendo ya miujiza, matendo ya miujiza. Kuna mtu unapokea, kuna mtu unapokea hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo. Huhitaji kuwekewa mikono. Sikia kama naongea, sija kusikia. Kanisa limepoteza hiyo nguvu, imepoteza hizo karama leo. Ay, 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 hapo mwache tu, kuna vitu vinatokea. Oh! Baraka, kama mtanisaidia kidogo hiyo sauti, kuna vitu vinatokea tayari, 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 hiyo hiyo hiyo, tayari, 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 hiyo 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 hiyo. Usimwangalie mwenzako, wewe ongea tu, tayari, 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 hiyo kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Ay, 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 ay. Tayari kuna watu unapokea, unapokea hiyo karama, hiyo karama, hiyo karama, hiyo karama ya miujiza. Nataka kuiona kwenye nyumba hii, in this house, in this house. I want to see this gift, this This gift, gift of Holy Spirit, the gift of Holy Spirit, the gift of the Holy Spirit. Ramamamamama, rekeketetete. Vitu vinatokea kwenye hiyo mikono yako ukiwa tayari, ukiwa tayari, huwezi kustahimili. Naiona nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu, ya miujiza, ya matendo ya miujiza, ya matendo ya miujiza. Kuna watu wengine kwenye mikono yako ulikuwa ukishika pesa, ukishika pesa zinapotea. Hiyo pokea mwanangu, pokea mwanangu, pokea mwanangu. Ni wakati wa Maranatha, ni wakati wa Maranatha, kurudi kwenye viwango vya kanisa la kwanza, vya kanisa la kwanza la mitume. This is your time, this is your time, this is your time, this is your time. Live now in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I said unapokea, unapokea, unapokea. Naiona nguvu inatoka madhabahuni, inatoka madhabahuni kuja kwa kanisa, inatoka madhabahuni kuja kwako kijana wangu, kuja kwako mama yangu, kuja kwako baba yangu. Naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu, naiona. Nimekuja mgeni. You will not be the same, you will not be the same, you will not be the same. I can see now the power of Holy Ghost, the power of Jesus, the power of Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Feed now, feed these people, feed these people. Una sababu ya kunyamaza. Ni wakati wa matendo makuu ya Jehova. Hata ukiwa nyuma unapokea tayari, kule nyuma, kule nyuma tayari, kule ndani hapatikani kanisani. Ikiwepo tumekosa majibu, utembee Bwana. Hiyo karama, kuna mtu anapokea hiyo karama ya miujiza. Utaweka mikono juu ya watu walioshindikana, watapokea afya, mnapokea. Mlionielewa, kuna watu napokea. Aya, hiyo nguvu ni kubwa, hautaistahimili. Tayari hapa, tayari hapa, tayari hapa, tayari hapa, tayari hapa, tayari, tayari. Haya, pokea mwanangu, pokea mwanangu, pokea mwanangu. Upande huu, upande huu kuna kuwekewa mikono. Uhitaji kuwekewa mikono, uhitaji kuwekewa mikono. Haya, kama umeme, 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 kama umeme unashuka kwenye mwili wako, kwenye roho yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Hiyo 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 nguvu hiyo. Hili ndio kanisa la mitume. Kanisa la mitume, kanisa la mitume, kanisa la mitume, Apostolic Church, Apostolic Church, Apostolic Church. Hiyo hiyo hiyo, pokea hiyo mikono, utaweka juu ya wagonjwa, utaweka, utaweka juu ya biashara yako, utaweka. Aya ya ya, hiyo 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 hiyo. I say touch, I say touch, I say receive now. Pokea, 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 pokea. Touch, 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 touch. Pokea, guswa, guswa kwenye biashara yako, kwenye biashara yako, matendo ya miujiza kwenye biashara yako, matendo ya miujiza kwenye biashara yako, matendo ya miujiza. Pokea, pokea, touch, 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 touch. Pokea kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, kwenye mahusiano yako, kwenye mahusiano yako. Miujiza hiyo, hiyo miujiza hiyo.
Babababababosha. Endelea kupokea, endelea kupokea hiyo karama. Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini. Rababababababa ratatatatatatatata rika babababababa ramasakatarababa satakaparamasika. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. The gift of the miraculous. The gift of the miraculous. Receive in the name of Jesus. Receive, Receive, receive in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rata repepepepebosa rata ta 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 rika ba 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 ya kata kata kato retetetetetosha araba maseketerebohosia rata ta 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 ta. Asante Baba, asante Mungu mwema.